Sin. Ma adadu rakaati salawati mafurudha, ni ngapi? Sijui kwa nini shehe kusema kama, kasema ma. Wazee wa nahwu. Ma adadu rakaati salawati mafurudha, kwa nini akasema kam adad rakaati mafurudha, ni ngapi rakaa, idadi ya rakaa za swala za faradhi? Swala za faradhi zote tano kwa siku, rakaa zake ni ngapi? Swala tano zina rakaa ngapi? Jim, jawabu anasema 17 rakaa, ni rakaa 17. Yani swala zote tano zina rakaa 17, kuanzia alfajiri, adhuhuri, alasiri, magharibi na isha. So unaulizwa hata rakaa zote za swala za faradhi ziko ngapi? Sema rakaa zote za swala ya faradhi ni 10 na ngapi? 17. Anaanza kuzitaja. Moja, anasema rakaatani fi subh, ni rakaa mbili za swala ya asubuhi. Wa waqtuha min tului alfajri as-sadiqi ila tului shams, na wakati wa swala ya asubuhi ni kuanzia inapochomoza alfajiri ya kweli mpaka inapochomoza jua. Huu ndio wakati wa swala ya subh. Min tului alfajri as-sadiq, toka itakapochomoza alfajiri ya kweli, ila tului shamsi, mpaka itakapochomoza jua, wakati wa alfajiri umeisha. Sasa hapa nilisema siku moja hapa, hatuwezi kujua sisi alfajiri sadiq ukiwa kwenye miji mikubwa kama hivi ambayo ina umeme na kila kitu, inakuwa ni shida sana kujua. Lakini kama unaenda pahala ambapo umeme hakuna, au watu wanaokaa pembezoni mwa bahari au maziwa au mito mikubwa, alfajiri sadiq wataijua. Alfajiri sadiq wataijua. Au watu wanaokaa kwenye visiwa wanaweza akajua alfajiri as-sadiq. Mbili, rakaa mbili za sala ya alfajiri. Anasema namba mbili, wa arba'u rakaati fi dhuhuri, na rakaa nne za swala ya dhuhuri. Kwa hiyo mbili na nne zinakuwa ngapi? Sita. Wa waktuha, anasema na wakati wa swala ya dhuhuri, min zawali shamsi, nitokea jua litakapofanya zawali. Zawali ni jua linakuwa liko katikati. Zawali ni kutoka pale katikati kuanza kuelekea upande wa magharibi. Hii ndio inaitwa zawali. Jua likiwa katikati likaanza kidogo tu kwenda upande wa magharibi, huo ndio wakati wa dhuhuri umeanza. Ila an yasira dhillu kulli shay'in mithlahu, mpaka ifikie kivuli cha kila kitu kina urefu wa hicho kivuli. Sawa? Kuanzia jua likipinduka kutoka katikati likayumbia kidogo upande wa magharibi, umeanza wakati wa dhuhuri, mpaka jua liendelee likupige kivuli. Ukikipima kivuli kilichopigwa na jua ukajipima na wewe mwenyewe, mko sawa. Wakati wa dhuhuri hapo umefanya nini? Unaisha. Kwa hiyo ukiona wewe umesimama kwenye jua ukaona kivuli chako kile, ukachukua kamba ukaweka alama, ukaweka alama na kule ukapima, ukaja ukajipima na wewe mwenyewe, au ukaweka kijiti ukakisimamisha kijiti ukaweka alama, kivuli cha kijiti hiki na urefu wa kijiti viko sawa, huo ndio mwisho wakati wa adhuhuri, mwisho kabisa. Kivuli cha kila kitu kiwe mfano wa hicho kitu basi. Kwa hiyo wa arba'u rakaati fi dhuhuri, na rakaa nne za dhuhuri. Wa waqtuha, na wakati wa dhuhuri, Min zawali shamsi, ni pale jua litakapopinduka, ila an yasira dhillu kulli shay, mpaka kifikie kivuli cha kila kitu, mithlahu, kina urefu wa hicho kitu. Basi kama ni chupa, kivuli chake sawa na chupa. Kama ni mti, kivuli chake sawa na mti. Kama ni mtu, kivuli chake kiwe sawa na mtu. Wakati wa dhuhuri unakwisha. Tatu, wa arba'u rakaati fil asr, na rakaa nne za alasiri. Kwa hiyo tunapata mbili za alfajiri, nne za alasiri, za dhuhuri sita, na nne za dhuhuri na nne za alasiri zinakuwa 10. Anasema waktuha, na wakati wa swala ya alasiri, min masiri dhilli shay'in mithlahu ila ghurubi shams, ni kuanzia pale kivuli cha kitu kitakuwa kirefu kama hicho kitu chenyewe. Kuanzia hapo unaanza wakati wa alasiri ila ghurubi shamsi, mpaka jua litakapozama. Wakati wa alasiri nao umefanya nini? Umekwisha. Ukiswali wakati huo tena unaswali nje ya wakati. Kipimo ni kimoja tu, ili uhesabike umepata hiyo swala kwenye huo wakati, uwai rakaa moja. Swala zinazopindua wakati, Mtume anasema man adraka rakaa min alfajri kabla tului shams, atakayepata rakaa moja alfajiri kabla jua halijachomoza, ukawahi kupata rakaa moja, alafu ya pili unaiswali jua limeshafanya nini? Limeshachomoza, faqad adraka subha, huyo mtu anaandikiwa ameipata asubuhi swala alfajiri, ameipata vizuri. Sharti ni kuwahi rakaa moja kabla wakati wa hiyo swala haujaondoka. Waman adraka raka kabla ghurubi shams faqad adraka al-asr, na atakayewahi rakaa moja kabla jua halijazama, alafu rakaa zingine tatu za alasiri akaziswali wakati jua limeshafanya nini? Limezama. Mtume amesema faqad adraka al-asra, huyu mtu amepata alasiri. Kwa hiyo ni hivyo hivyo hata adhuhuri, ukiwahi rakaa moja ya dhuhuri kabla alasiri haijaingia, alafu zile tatu ukazipata ishaingia alasiri, umewahi nini? Umewahi ya dhuhuri. Si tumeelewana? Haya, anasema nne, wa thalathu rakaati fil maghrib, na rakaa tatu za swala ya magharibi. Wa waktuha, na wakati wa magharibi, min ghurubi shamsi, ni pale inapozama jua, ila ghiyabi shafaqil ahmar, mpaka atakapopotea mawingu mekundu. Mawingu mekundu yakipotea, basi magharibi imeshafanya nini? Ishaondoka. Mawingu mekundu yakipotea, magharibi imeenda zake. Tano, anasema wa arba'u rakaati fil isha, na rakaa nne za swala ya isha. Wa waktuha, na wakati wa swala ya isha, min ghiyabi shafaqil ahmar, ni pale yatakapozama mawingu mekundu, ila tului lfajiri sadiqi, mpaka itakapochomoza alfajiri ya kweli. Maanake isha ina wakati mrefu mno, toka mawingu mekundu yatakapozama mpaka itakapochomoza alfajiri ya kweli, wakati wa isha unafanya nini? Kwa hiyo hizo zinakuwa ni rakaa 17 za swala ya faradhi.
Swala zote za faradhi ni rakaa 17. Kwa hiyo 2 alfajiri, 4 ya dhuhuri, 4 ya alasiri, 3 magharibi na 4 isha. Si masunanu attabi'atu lilfaraid, ni zipi sunna zinazofuata faradhi? Ni zipi sunna zinazoifuata faradhi? Jim, Shekhe anasema jawabu, rakatani kabla salati subh, kuna rakaa mbili kabla ya swala ya subuhi. Na hizi rakaa mbili kabla ya swala ya subuhi huwezi kuziswali kabla haijaingia alfajiri sadiq, kabla haijaingia alfajiri ya kweli, kwa sababu kablia na baadia zinafuata faradhi. Kama ambavyo huwezi kusali faradhi kabla ya kuingia wakati wake, na kablia yake huwezi kuiswali kabla wakati haujaingia. Kwa hiyo rakaa mbili kabla ya swala ya subuhi, kuna rakaa mbili hizi ni sunna ambazo zinafuata faradhi. Wa arba'u kabla salati dhuhur, na rakaa nne kabla ya swala ya dhuhuri. Wa hadha kana yudawimu alaiha nabii sallallahu alaihi wasallam, hizi rakaa nne Mtume kazisisitiza kabla ya dhuhuri, kama alivyosisitiza rakaa mbili kabla ya alfajiri. Akasema rakatani kabla alfajr khairun min ad-dunya wa ma fiha, rakaa mbili kabla ya alfajiri ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Atakayekuwa ameswali rakaa mbili kabla ya kuswali swala ya asubuhi amefanya jambo bora kubwa kuliko dunia na vilivyomo ndani. Sasa unaweza ukafika mbele za Mwenyezi Mungu ukashangaa, unapewa ujira wewe mpaka unajiuliza huu wangu, unaambiwa wewe ulikuwa umedumu na rakaa mbili kabla ya alfajiri. Sawa? Sasa Shekhe anasema wa arba'u kabla salati dhuhur, na rakaa nne kabla ya swala ya dhuhuri. Na hizi Mtume sallallahu alaihi wasallam amezisemea vile vile, man salla arba qabla dhuhuri, atakayeswali rakaa nne kabla ya dhuhuri, kabla ya Mwenyezi Mungu atamharamisha na moto huyo mtu. Rakaa nne kabla ya adhuhuri. Na hizi Mtume alikuwa aziachi kwa hadithi ya Mama Aisha. Kwa sababu gani? Wametoa sababu nyingi, lakini miongoni mwa sababu wanasema adhuhuri ndio wakati tajiju nani, moto unachochewa. Kwa hiyo unaswali rakaa mbili unatoa salamu, unaswali rakaa mbili unatoa salamu, rakaa nne. Anasema wa arba'u ba'daha, na rakaa nne baada ya adhuhuri. Riwaya hiyo ipo. Kuna riwaya imekuja rakaa nne kabla ya dhuhuri na rakaa mbili baada ya dhuhuri, na kuna riwaya imekuja rakaa mbili kabla ya dhuhuri na rakaa nne baada ya adhuhuri. Sisi tumeelewana? Riwaya zote zipo, rakaa mbili kabla ya dhuhuri na baada ya dhuhuri unaswali nne, ipo riwaya. Alafu kuna riwaya rakaa nne kabla ya dhuhuri na rakaa mbili baada ya adhuhuri, na riwaya Rakaa nne baada ya adhuhuri. Kwa hiyo wala mtu asichanganyikiwe na hii. Wa arba'u kabla salati al-asr, na rakaa nne nyingine kabla ya swala ya alasiri. Wanazuoni wamehtilafiana kuisahihisha hiyo hadithi. Wengine wanasema ni hadithun hasan, wengine wanasema ni hadithi dhaifu. Sawa? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayeswali arba rakaati kabla al-asr, atakayeswali rakaa nne kabla ya alasiri, Mwenyezi Mungu atamharamisha na moto. Nne kabla ya alasiri. Tunasema tashihi alhadithi wa tadhifiha ijtihad, kusahihisha hadithi na kuidhofisha ni ijtihadi za wanazuoni, yani wale jahabidha, wanazuoni waliobobea kwenye masuala ya hadithi, wanazuoni waliobobea kwenye masuala ya hadithi. Ipo hadithi inakuwa ni mukhtalafu fi, wamehtilafiana, wapo wanaidhofisha na wapo wanaoisahihisha. Sasa aliyeisahihisha ataitumia na aliyeidhofisha anaweza akaitumia, kwa sababu hadhihi fadailul a'mal. Sawa, amali za ziada inaweza ikatumika hadithi dhaifu. Amali za ziada, hadithi dhaifu inaweza ikatumika. Kwa hiyo wa arba'u kabla salati al-asr, na rakaa nne kabla ya swala ya alasiri. Wa rakatani kabla salati al-maghrib, na rakaa mbili kabla ya swala ya magharibi. Hizi zote ni sunna, nakwambia zinafuata faradhi. Hizi ni sunna zinazofuata faradhi. Pale pakishaaziniwa magharibi tu, la ilaha illa Allah, unaomba dua baada ya adhana, unapiga rakaa mbili. Na imethibiti kwa maswahaba walikuwa wanagombea nguzo baada ya adhana ya magharibi, walikuwa wanaswali rakaa mbili. Wa rakatani baadaha, na rakaa mbili baada ya swala ya magharibi. Kuna rakaa mbili kabla ya swala ya magharibi na rakaa mbili baada ya swala ya magharibi. Wa rakatani kabla salati al-isha, Sheikh anasema na rakaa mbili kabla ya swala ya Isha. Wa rakatani baadaha, na rakaa mbili baada ya swala ya Isha. Thumma alwitru, Sheikh anasema kisha ni swala ya witri. Na hapo ndo pazuri. Mtu anaweza akaswali hizo zote lakini witri akaacha. Aona balaa hiyo. Witri haiachwi. Witri haiachwi kwa sababu Mtume hakuacha witri safarini na akiwa Madina hakuacha kuswali swala ya witri. Sasa ni sawa sawa uiswali mapema baada ya kumaliza Isha na rakaa mbili baada ya Isha ukaswali witri yako ukaenda zako nyumbani. Waman tamia ala alqiyami akharahu, atakayekuwa na matumaini ataamka usiku kuswali, basi hata iswali mapema, ataswali swala zake za usiku kisha aswali witri. Shekhe hapa katika hizi sunna hakusema rawatibu, amesema tabia. Hizi sunna zinafuata tu swala za faradhi, lakini rawatib ni rakaa 12 na katika riwaya nyingine rakaa 10. Sawa? Rawatib Ni rakaa 12, na katika riwaya nyingine rakaa 10, kwa sababu riwaya nyingine kabla ya dhuhuri rakaa 2 na baada ya dhuhuri rakaa 2 vile vile, kwa hiyo zinakuwa 10. Kabla ya alfajiri rakaa 2, kabla ya dhuhuri rakaa 2, zinakuwa ngapi? 4. Baada ya dhuhuri rakaa 2, 6. Sawa? Baada ya magharibi rakaa 2, 8, na baada ya isha rakaa 2 zinakuwa 10. Hiyo riwaya ya kwanza. Riwaya ya pili ni rakaa 12, kabla ya alfajiri rakaa 2, kabla ya dhuhuri rakaa 4 inakuwa 6, baada ya dhuhuri rakaa 2 zinakuwa 8, baada ya magharibi rakaa 2 zinakuwa 10, na baada ya isha rakaa 2 zinakuwa 12. Atakayezihifadhi hizi, Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema bana Allahu lahu baitan fil janna, Mwenyezi Mungu anamjengea nyumba peponi. Unajengewa nyumba peponi. Acha kugombana na haya matope tunayojengea hapa duniani. Matofali ya akhera ni matofali ya dhahabu na fedha. Tena sio dhahabu iliyochimbwa kutoka kwenye michanga na mawe, ikaingizwa kwenye moto. Dhahabu halisi, dhahabu aliyoiambia Mwenyezi Mungu kuwa ikawa. Peponi kuna nyumba zimeshajengwa na Mwenyezi Mungu, alafu kuna viwanja vimeachwa ujenge wewe kwa ibada zako. Sawa? Kama vile ambavyo ukisikia pepo ibaratu an basatin, pepo maana yake ni bustani, na bustani inakuwa na majani na miti, maua, ghasia, vurugu, mito, chemchemi, pepo. Sasa kuna kipande umeachwa wewe upande hiyo miti. Kuna kipande umeachwa wewe mwenyewe upande nini? Miti. Kuna adhkari ukizitaja kazi yake unapanda mti. Ukitaja mara moja umepanda mti mmoja. Ukisema mara mbili umepanda mti mwingine. Ukisema mara tatu umepanda mti mwingine. Na tukisema mti sio mti wa mnazi au wa mwembe jamani. Ukiambiwa mti, mti kweli. Mti mti kweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mti mmoja wa peponi, mti mmoja wa peponi, ngamia atakimbia miaka 500. Mti huu mmoja tu, miaka 500 ngamia anakimbia, hajamaliza kivuli cha huo mti. Sasa kuna viwanja Mwenyezi Mungu ametuachia tupande miti, na kuna viwanja kisha panda yeye mwenyewe. Sasa kazi kwako mimi na wewe, tupande au tusipande, tujenge nyumba au tusijenge. Wewe ukiswali rakaa 12 hizi rawatibu kwa siku, hakikatan umeshajenga nyumba, hakuna mashaka. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hayana mashaka. Atakayeswali rakaa 12 za sunna, Mwenyezi Mungu anamjengea nyumba peponi, hakuna shaka. Sasa wewe hii uliyoko nayo duniani hii ya kujikinga tu usipate madhara, ujistiri basi, lakini hii utaiacha, watu wabaki wanagombana, watu wabaki wanarogana, watu wabaki hawasemeshani. Nyumba hiyo ya matope tu. Wewe jenga ya akhera, wakati watu wanagombana huku, wewe unatumia zile za kule akhera.
Sasa ukiambiwa unajengewa nyumba leo, si tuko kwenye msikiti huu mzuri, una AC, una kila kitu. Nyumba unayojengewa usije ukaifananisha hata na huu msikiti. Hizi ni takataka hizi za dunia. Sisi tunaelewana? Sasa kama mti ngamia anakimbia miaka 500, nyumba itakuwaje? Nyumba ukiambiwa umejengewa, yaani wewe kwanza ukiambiwa umejengewa nyumba peponi, usije ukapiga picha nyumba hizi hapa za dunia, hata uione nzuri mpaka kichwa chako kikachanganyikiwa. Haifanani hata kidogo, hata kidogo. Nyumba kweli kwa maana ya nyumba. Na uzuri hiyo ukishajenga ukapewa hiyo huondoki. Yaani haitotokea siku eti umekufa sasa hiyo nyumba sasa umeiacha, hakuna hicho kitu. Ni maisha abadan, hakuna kufa tena. Hatujui huko miaka Mungu atasema sasa afanye nini, lakini ukiingia peponi umeingia. Ukishalipwa pepo ni yako, hakuna kuzeeka, hakuna kufa, hakuna kuzaa tena. Masala ya kuzaa ni hapa hapa duniani na kuzeeka ni hapa hapa duniani. Unazeeka ili ufe. Sasa kule unakula tu, unataka kuzeeka ya nini? Na kufa kule hakuna. Kufa hakuna, hakuna kuzeeka. Kama vile Mtume anasema mtu atakuwa ajui kama kumefika jioni, isipokuwa ataona tu mapazia yanashuka mle peponi. Unajua kumbe jioni imefanya nini? Imefika. Ha? Hakuna jua wala zamharira, hakuna jua. Jua litakaa na sisi kiyama kwa muda fulani tu, alafu litakunjwa kunjwa basi. Litakunjwa kunjwa basi, mambo yaishi. Kwa hiyo taa, yale matofali yenyewe yanawaka, yani huna haja wewe ya kuwasha taa ndani, yenyewe yanawaka tu, unaona kila kitu unavyoona ndani kama unavyoona nje.